وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu wa hapa Arusha, leo tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka 1434 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 11 mwezi wa 6 2013, tumekusanyika katika msikiti huu wa Kaloleni tukiwa na mada ya almafhumu sahihu liljihad fi sabilillah, mafhumu sahihi ya jihad fi sabilillah. Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kusanyika katika sehemu hii kwa wakati huu. Hizi ni fadhila na neema za Allah tabaraka wa taala, na amefanyika hayo kwa uwezo wake subhana na kwa utashi wake. Na hili tulilokusanyikia ni jambo bora katika mambo bora ambayo huhimizwa na Uislamu kuyakusanyikia, nalo ni jambo la ilmu. Muhadhara huu utakwenda kielimu zaidi kwa kadri ya Allah tabaraka wa taala alivyoturuzuku katika hicho kichache kwenye hizo elimu nyingi alizotupa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu vyovyote tutakavyopewa katika ilmu basi ni chache. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa nyinyi katika ilmu isipokuwa sehemu ndogo tu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Kwa hiyo kwa kadri ya Allah tabaraka wa taala alivyoturuzuku katika hiyo ilmu chache, tutayazungumzia masala haya. Kwa hiyo ninawaomba tusafishe nia zetu, lengo liwe ni kupata faida na kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala na si vinginevyo. Kwa hiyo tuwe tumekusanyika kwa ajili ya kupeana faida. Kama kuna jambo utalisikia katika mambo ya faida, Ambayo ulikuwa wewe huyajui au jambo ambalo ulikuwa hulijui na limekuja kupitia dalili ya kitabu na sunna, ni wajibu wako na wajibu wangu na sote kwa ujumla kulipokea jambo hilo. Na kama kuna jambo lolote liko kinyume na kitabu cha Allah, kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wako kukosoa kwa uzuri, kwa adabu, kwa sababu hii ni majlisi ya ilmu na hapa ni msikitini na watu hukusanyika kwa ajili ya kheri, na si kama mahali pengine labda sokoni au mtaani kwenye migahawa watu wamekaa. Hapa ni msikitini na huu ni mkusanyiko wa ilmu na watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa ana mulahadha, ana jambo ambalo anaona kwamba haliko sawa, ana haki ya kuliweka sawa kwa elimu na kwa hoja. Hili ni ombi langu kwenu na ninaomba mlizingatie sana. Nafasi ya kukosoa ipo ikiwa tutakosea, tutakwenda kinyume na sunna, kinyume na utaratibu wa sawa sawa. Na pia vile vile ukubali na wewe kama ikiwa hilo utakalolisema wewe waliona kwamba ndio sawa, kumbe likawa ni makosa, pia ukubali na wewe kukosolewa, kwa sababu lengo ni dini na si vinginevyo. Lengo ni dini ya Allah tabaraka wa taala ifahamike kwa usahihi. Mara nyingi mikusanyiko kama hii inaharibika kwa sababu watu hutumia sana jazba na ushabiki, na hivi si sawa. Unaweza ukabeba madhambi ya bure kabisa kwa kuwakosesha watu faida na kheri kwa sababu ya jazba yako au hamasa yako. Hii ni nukta ya kwanza nimeona niitangulize kwenu nyinyi. Nukta ya pili ambayo pia naitanguliza katika muhadhara huu wenye maudhui hii, nafahamu kwamba maudhui hii ni maudhui kubwa sana na ni maudhui yenye utata sana, na pia nafahamu kwamba nazungumza na watu ambao baadhi yao kwa yale ninayozungumza wanayaafiki na wengine wana ufahamu mwingine tofauti na hivi ninavyozungumza mimi. Kwa hiyo nafahamu kwamba nazungumza na watu ambao nimepishana nao kimawazo. Kwa hiyo tunapopishana kimawazo tunatakiwa tuhukumiane kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu sahihi wa wema waliotangulia. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nafahamu kwamba tumepishana, na pia nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wana fikra na tuhuma, sio hapa Arusha tu, sehemu mbalimbali tayari watu wana misimamo fulani wakituhumu upande fulani. Sasa wewe usiwe ni mtu kwamba kama vile umekuja kwenye kiwanja cha mpira, kwamba wewe umekuja ili uishangilie timu fulani tu, ikishinda ndiyo hiyo hiyo yako, ikishindwa ndiyo hiyo hiyo. Usiwe namna hiyo. Katika mambo ya dini watu hawendi namna hiyo. Watu wanatakiwa waende kwa mujibu wa muongozo unavyoelekeza. Jana unawezekana jana ulikuwa na msimamo huu, leo ukabadilika ukawa na msimamo mwingine, au kabla ya hapo ulikuwa na msimamo fulani, ukaona huko ulikosimama ndio sawa sawa hasa, na ukaona kwamba hakuna vingine, lakini ulipofuatilia ukakuta kwamba ni tofauti na vile ulivyokuwa umeelewa, ukabadilika. Ukatoka hapo tena pengine ikaja hali nyingine, ukabadilika. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa usijifungie milango na madirisha, akili yako ukaifunga moja kwa moja, ikawa moyo wako uko kwenye chuki, hata ile maneno ya haki unayoambiwa pia wewe hayakuingii. Kuna mahali tu unapataka wewe. Sio sawa sawa, ndugu zangu, sio sahihi.
Usahihi ni kuifungua moyo wako kwa ajili ya kusikiliza qala Allah wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ndio sawa. Maudhui ya jihad fi sabilillah, nimesema ni maudhui pana yenye utata kwa watu, si kwangu. Alhamdulillah, katika kadhia ambazo nimezifanyia utafiti wa kutosha kwa kadiri ya uwezo wangu, moja ni maudhui hii. Kwa hiyo kila ninachokizungumza nakizungumza kwa mujibu wa utafiti ambao niko nao, sio kurupuka. Na leo si mara ya kwanza kuizungumza maudhui hii, na tumekutana na changamoto mbalimbali na maswali mbalimbali, lakini sehemu nyingi nilipotembea katika kuizungumzia maudhui hii nimekuta kuwa maswali ya watu yanafanana na shubha zao zinafanana, zinaonekana kwamba zimetoka sehemu moja, na shubha hizi hazikujengwa katika msingi wa kiutafiti, ni za kusikia tu. Watu huzungumza mambo kwa kusikia tu, na si kwamba walikaa wakaingia katika maktaba za Kiislamu wakafungua vitabu wakaangalia mambo yanavyokwenda, wakautazama ulimwengu kwa mtazamo sahihi, wakatazama hasi na chanya katika hayo, wakaweza kupembua, wakapata kitu cha ufumbuzi wa moja kwa moja, kwamba ni watu wametafuniwa wakamezeshwa tayari, vimemeza katika akili zao, wasema aha, hapa mimi mtu anaambia kitu, lakini si kwa sababu ya utafiti aliyofanya. Hilo pia nalifahamu kwamba lipo, na nyinyi pia mnatakiwa mfahamu hivyo. Kinachonisikitisha mimi ni kwamba wazungumzaji wengi wanaozungumzia suala la jihad huwatazama wengine wasiokuwa na msimamo kama wao kwa mtazamo hasi, salbi, positive. Wanawatazama kwa mtazamo hasi, na wengine wakiwatuhumu. Katika tuhuma zao zinazoelekezwa wanasema hawa wanapinga jihadi, hawa ni mashekhe wanaopinga jihadi. Moja hiyo. Na mara nyingine wanafunga maneno yao, wanasema jihadi wanaiwekea vikwazo na masharti magumu. Hawa ni mashekhe ambao jihadi wanaiwekea vikwazo na masharti magumu ili isiwe, kwa sababu mashekhe hao ni waoga. Mashekhe ni waoga bwana, hawazungumzi jihadi bwana kwa sababu wao ni waoga. Hizi ni tuhuma pia, ni tuhuma ambazo zipo kwamba watu hawaizungumzi jihadi kwa sababu ni waoga. Na wengine wanasema hizi fikra za kupinga jihadi, hawa wanaopinga jihadi hawa, hizi ni fikra za wanawachuoni wa Kisaudi Arabia, na wanawachuoni hawa wanaburutwa na wafalme, na wafalme hawa ni vibaraka wa Marekani. Kwa hiyo hizi ni fikra za Kimarekani. Kwa hiyo hawa wanapokea mishahara kutoka Saudi Arabia na Marekani ili wapinge jihadi kwa maslahi ya Marekani. Tuko pamoja? Hizi ni tuhuma zinazoenezwa na baadhi ya watu, na vijana wengi wamezibeba hizi na wakawatusi wanawachuoni. Tena wengine wanasema, angalia wanawachuoni wa Saudi Arabia, pakipiganwa jihadi, Waislamu wakipigana na makafiri kama sio wa Marekani, wao watasema jihadi. Lakini kama ikiwa Waislamu hawa wapigana na Marekani, wanasema hivyo ni vita vya fitna, harbu fitna, sio jihadi. Angalia wanapogongana katika fatwa zao. Hiyo pia ni tuhuma nayo ipo.
Kwa hiyo moja kwa moja unakatwa wewe, unakatwa mawasiliano baina yako wewe na maulama, kwa sababu kumeshajengwa sura fulani ambayo ipo kwa wanawachuoni. Na bila shaka Muislamu yoyote mwenye imani ya kweli na yakini juu ya Allah akisikia maneno kama haya atawachukia hao walioko katika hali hiyo. Lakini je, ni kweli au ni tuhuma? Hayo yanayosemwa ni ya kweli au ni mambo ya tuhuma? Mimi nilivyo kawaida yangu, nikifanya mihadhara kama hivi, ninapenda nipate maswali ya challenge na changamoto, kwa sababu najua mtu anakuwa anatapika na kutoa dukuduku liko ndani ya nafsi yake. Kwa ni vizuri sana ukamsikiliza mtu. Kwa hiyo mimi napenda hilo. Kama una maswali yako, kaa makini kabisa. Kama umeshayaandaa au hujayaandaa, wataka kusikiliza hapa kwenye darasa, nisikilize kwa makini, kwa karatasi na kalamu, uwe unaandika points, na ukiona una uwezo wa kuyanakishi basi utapewa kiti hapa uje ukae, uje challenge kwa hoja, na wewe tutanakishiana kwa kadiri ya istitaa, sio mjadala, nikashi tu ndogo ya kielimu. Nafasi hiyo ipo ili tusije tukalazana tukasema amekuja amewalaza watu, kawasokota akawalaza, akashika njia kenda zake. Hawa bwana vibaraka bwana wa Marekani, huu ni mtandao. Sasa wewe sikiliza yale maneno yanayozungumzwa. Je, ni maneno ya wanawachuoni wa sampuli gani? Alafu hizo tuhuma zinazoletwa ni tuhuma zina mashiko au ni maneno tu ya mtu yote za kuyazungumza? Kwa maana mtu yote anaweza akaamua kutuhumu. Na wengineo wanakwenda mbali zaidi ya hapo, wanasema hawa watu waliokwenda kusoma Saudi Arabia hawa wameonyeshwa fikra za kupinga jihadi. Kwanza wao wenyewe katika silabasi zao jihadi haifundishwi, zile aya za jihadi za rukwa au zimeondolewa katika silabasi. Kwa hiyo jihadi haisomeshwi. Manake mimi napenda kuzungumza vitu kwa ushahidi. Hapa mimi nimekuja na syllabus ya Saudi Arabia, ya hasa katika kitivo au katika kulia niliyosoma mimi. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Madina, chuo kikuu cha Kiislamu Madina, kitivo cha hadithi wa dirasati al-islamiyya, kulliyatu al-hadith wa dirasatu al-islamiyya. Kuna hii inaitwa manhaju dirasa fi kulliyati al-hadith al-sharif wa dirasati al-islamiyya. Hii ndio syllabus ya Jamia Islamia katika kulliyatu al-hadith. Sasa kuna kauli zinazungumzwa na tunazisikia sisi watu wakisema kwamba jihadi haisomeshwi. Sisi katika kulia yetu kulliyatul hadith tuna somo linaitwa fiqhul hadith. Fiqhul hadith, tunasoma fiqhi kwa mtindo wa hadithi. Kuna vitabu vimepangwa kwa mtindo wa kihadithi lakini vya kifiqhi. Kwa mfano kama Sunan Abi Daud, ukichukua Sunan ya Abi Dauda As-Sijistani iweke mbele yako, alafu chukua Mughni ya Ibn Qudama, kitabu cha fiqhi cha Muwaffaquddin Ibn Qudama, utaona milango inaendana. Hiki ni kitabu cha hadithi na hiki ni kitabu cha fiqhi, lakini kitabu hiki cha hadithi kimewekwa kwa mtindo wa kifiqhi. Sasa elimu hii inaitwa fiqhul hadithi. Sisi tulikuwa tukisoma mukarara wetu wa fiqhul hadithi, kitabu kinaitwa Nailul Awtar. Nailul Awtar, kitabu maarufu kabisa cha al-Imam Shawkani, kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho kwenye somo la fiqhul hadith. Waliosoma Madina wanawafahamu baadhi ya mashaikh walikuwa wakisomesha Sheikh na Sheikh Abdul Aziz Al-Buaimi, kina Sheikh Yusuf Al-Dakhili, kina Sheikh Abdul Qayyum Al-Suhaibani na wengineo.
Ndio walimu wa Kulliyatul Hadithi wa masomo hayo. Mlango wa jihadi unasomeshwa kwa kirefu sana kama ulivyoelezwa kwenye Nailul Awtar. Pia katika masomo ambayo husoma vitabu vya hadithi, kuna dirasa ya hadithi sasa, ambavyo ni vitabu kama Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Mtasoma katika Sahih Bukhari, mtasoma katika Sahih Muslim kitabu al-Jihad kipo, mnasoma kitabu al-Imara, kitabu al-Fitan, vitu kama hivi mnasoma. Ni vitu vimechaguliwa na mnasoma hadithi na shuruhi zake, walillahi alhamd. Na miongoni mwa tafsiri katika vitabu, katika mqarar wa tafsiri, watu wanasoma Suratul Anfal, tafsiri ya Qur'an ambayo imejaa, imesheheni aya za jihad, pamoja na kuhifadhi, kwa sababu katika muqarrar ni kuhifadhi juzuu 10 kutoka Alif Lam Mim mpaka kufika surati Tauba. Sasa ni maneno yanazungumzwa, na nimetanguliza haya kwa sababu ni maneno yanayozungumzwa, watu wanajenga mazingira ya kwamba hawafahamu hawa mambo ya jihadi, kwa sababu huko Saudi Arabia wenyewe silabasi zao hakuna mambo ya jihadi, na zile aya za jihadi zimeondolewa kwa amri ya Marekani. Maneno ya uongo. Sasa hapa nilikuwa naweka sawa mazingira tu, kwa hiyo naweza kusema amma baad, ama baada yaliyotangulia kwenye maudhui hii, kwenye darasa ya leo, kwa sababu darasa yetu kwa hapa Arusha itakuwa siku mbili, leo hii na kesho insha Allah. Leo nitazungumza kwenye vitabu zaidi, yani nitakuwa nazungumza mambo kwenye vitabu zaidi na nukuu kutoka kwa ahli, kutoka kwenye Qur'ani, kutoka kwenye Sunna na kutoka kwa ahlul ilm. Kesho insha Allah nitazungumza kuhusu uhalisia zaidi, yale ya kwenye vitabu tuyalete kwenye ulimwengu. Sasa tuyatoe vitabuni tuyalete kwenye ulimwengu, tukitazama nchi mbalimbali na mazingira yake na yale yaliyomo ndani yake, ipi jihadi na ipi si jihadi. Lakini kwanza tutasoma kwenye vitabu. Kwanza sitakuwa na haja ya kuzungumza kwa kirefu kuarifisha ni nini maana ya jihadi lugha na kiistilahi, au lughatan wa shar'a, kwa sababu ni neno la kisheria hili, haina haja kueleza kwa kirefu, kwa sababu wanawachuoni wamearifisha, kina Al-Fairuz Abadi, kina Zabidi, Murtada Zabidi mwenye Tajul Arus na wengineo, au kina Al-Hafidh bin Hajar katika Fathu na wengine, maelezo kuhusu neno jihad lughatan wa shar'an. Haitakuwa na haja ya kueleza hayo kwa kirefu, kwa sababu ninachozungumzia mimi hapa, jihadi ninayozungumzia mimi ni jihadi ya maana ya qitali, jihadi kwa maana ya qitali. Labda nidokeze kidogo, niyaseme yale aliyosema mwenye I'anatu Talibin Al-Imam Abu Bakar al-Mashhur bi-Sayyid al-Bakri ibn Sayyid Muhammad Shata ad-Dimyati. Ana kitabu chaitwa I'anatu Talibin. Yeye anasema wal-jihadu ay al-qitalu fi sabilillah ma'khudhun min al-mujahada wa hiya al-muqatalatu fi sabilillah. Jihad ay maana ni mapigano kuhusu dini ya Allah tabaraka wa taala, na neno hili limechukuliwa kutoka kwenye mujahada, jahada yujahidu mujahadatan, imechukuliwa kutoka kwenye neno mujahada, nayo maana yake ni kupigana fi sabilillah. Ni maelezo ya mwenye I'anatu Talibin ambaye ni al-Imamu ad-Dimyati. Hapo anaelezea kilugha. Kwa hiyo tuna maana ya kilugha, kuna maana ya kisheria, alafu kuna suala kuzungumzia maratibu za jihadi, ngazi zile za jihadi.
Alafu kuna masala ya kuzungumzia sampuli za jihadi na aina zake, yani na hukumu zake, sampuli za jihadi, anwa. Na pia ukitaka unaweza kusema aqsam, mafungu ya jihadi na hukumu zake. Pia vile vile kuna nukta ya kuzungumzia malengo na sababu na makusudio ya kuwekwa jihadi fi sabilillah. Kwa nini sheria imeweka jihadi fi sabilillah? Pia kuna nukta ya kuzungumzia shurut na dawabit, masharti na vidhibiti vya kuweza kutambua kwamba hii ni jihadi ya kisheria na hii si jihadi ya kisheria. Hiyo pia ni nukta ambayo tunatakiwa tuizungumzie. Alafu pia kuna nukta nyingine, kuna sura fulani za baadhi ya mambo ambayo yanatokea hapa ulimwenguni yananasibishwa na jihadi na hali ya kuwa si katika jihadi, na sababu yake kwa nini yanatokea mambo kama hayo. Na pia kuna mlango wa shubuhatu, ashubuhatu wa jawabuha, hoja tata na jawabu zake. Kuna hoja ukidhani ukiitazama kama vile hoja, lakini ni utata tu umetengenezwa, sio hoja, na jawabu zake. Kwa hiyo hayo tutayazungumzia pamoja na kuzungumzia sasa uhalisia, yani hali halisi ilivyo, waqi ulivyo ulimwenguni katika nchi mbalimbali, na hizo zinazoitwa jihad fi sabilillah. Kwa hiyo jihad kama tulivyoona katika maana ya lugha na kisheria ni badhlu ljuhdi fi qitali lkuffar, kama anavyosema Alhafiz bin Hajar katika Fathul Bari juzuu ya 6 ukurasa wa 3, ni kutoa juhudi katika kupambana au kupigana na makufara. Ndio maana ya jihad. Nitazungumza kwa mukhtasar kuhusu maratibu za jihadi, kwa sababu ni mada ambayo niliwahi kuizungumzia kwa kuigusia kidogo wakati fulani tulipofanya muhadhara katika msikiti mkuu hapa Arusha, na pia vile vile katika maeneo mengineyo. Sehemu nyingi tushazungumzia maratibu za jihadi, tukaizungumzia sana jihadi inayoitwa jihadu nafsi. Kwa hiyo haitakuwa na haja kufafanua na kubaki katika nukta hizo kwa muda mrefu. Almuhimu ni kwamba wanawachuoni walipozidurusu nusus, yani nikisema nusus na kusudia maandiko ya Qur'ani na Sunna, walipozidurusu zile nusus au walipodurusu yale maandiko, wakagundua kwamba kuna ngazi nne katika jihadi. Kwanza ni jihadi ya nafsi, na haya ameeleza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'adi fi Hadi Khairi al-Ibad, ukurasa juzuu ya 3 ukurasa wa 9 mpaka wa 10. Akasema kwamba jihadi imegawanyika katika mafungu makuu manne: jihadi ya nafsi, na hili ni nafsi katika sheria, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa nikifanya muhadhara pale Mlimani Dar es Salaam, chuo kikuu Dar es Salaam, alinipinga mimi akanambia, wewe mwagawa tu hizo Ibn al-Qayyim mwagawa tu kwamba jihadi, kwamba kuna jihadi ya nafsi, leti dalili, hamna ushahidi. Nikamwambia ushahidi upo, hakuna shida, hakuna shida. Wewe sema tu tunataka hadithi ngapi zinazungumzia jihadi ya nafsi. Ama hadithi inayosema kwamba tumetoka kwenye jihadi kubwa, jihadi ndogo, tumekuja kwenye jihadi kubwa sasa, hadithi ile ni hadithi dhaifu, munkar, haipo, si katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almujahidu man jahada nafsah. Hii ni hadithi imethibiti, iko riwaya ambayo imetaja al-Imamu Tirmidhi, iko riwaya imetaja al-Imamu At-Tabarani na wengineo katika wanawachuoni, ni sahihi kabisa. Mujahidi ni yule aliyepigana jihadi ya nafsi yake. Kwa hiyo iko jihadi ya nafsi, Na pia vile vile kuna jihadi ya sheitani, kama anavyotuambia Allah, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, kama anavyotangaza Iblis, fabima aghwaytani laaqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ni vita ametangaza. Kwa hiyo jihadi ya kupambana na sheitani, kadhalika jihadi ya kupambana na madhalim, kadhalika kuna jihadi ya kupambana na makufar na wanafiki. Hizi ni sampuli nne. Sisi tutaizungumzia hii ya nne, qitali au jihadi ya kupambana na makufar. Lakini nataka kusema tu jihadi zote hizo msingi wake ni jihadi ya nafsi, kwa sababu man ajaza an nafsihi, man ajaza an mujahadati nafsihi falinafsi ghairihi ajaz, atakayeshindwa kupambana na nafsi yake basi kwa nafsi ya mwingine atashindwa zaidi. Ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kupambana na nafsi yako, hutaweza kupambana na mwingine. Kwa hiyo hii ndiyo jihadi ambayo popote pale ilipo, walipo watu, inatakiwa itangulizwe. Watu ni lazima wavutwe katika njia ya sawasawa, warudi katika haki, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Kwa hiyo hizi ni maratibu za jihadi zimetajwa leo, nimezitaja kwa ufupi, haina haja kurefusha sana, nitatosheka na hayo. Lakini katika maelezo yangu nitakapokuwa nazungumza, nitamizi sana katika kutolea ushahidi na kutilia nguvu haya ambayo yametangulia. Sampuli za jihadi. Jihadi ziko sampuli ngapi na ni nini hukumu yake? Sasa nataka utanabahi tu kwamba katika maudhui hizi sitasoma kauli yoyote ya mwanawachuoni wa Saudi Arabia wala mwanawachuoni yoyote aliyekuwa hai leo. Tasoma au nitawasomea kauli za wanawachuoni wa zamani, kwa sababu nifute tu ile dhana. Sio dhambi kufanya hivyo, lakini kuna dhana kwamba hawa ni vibaraka wa Marekani. Sasa kama ni tuhuma, basi tuwatuhumu wanawachuoni wote, alafu tuangalie sasa tabaki nani. Kwa hiyo mimi nitawarudisha kule kwa watu wa zamani, si wa sasa. Ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wanasema kwamba jihadi ni nauani. Jihadi ziko sampuli hizi mbili. Jihadi kupigana na makafiri kwenye sampuli hizi mbili. Sampuli ya kwanza ni jihadi inayoitwa jihadu talabi walibtida. Jihadu talabi. Nini maana ya jihadu talabi? Inasema jihadu talabi huwa talabu lkufari fi uqri darihim wa da'awat talabu lkufari fi uqri darihim wa da'awatuhum ila lislami wa qitaluhum idha lam yastajibu lah. Hii inaitwa jihadu talabi. Maana yake nini? Jihadi ya talabi ni kuwafuata, kuwatafuta makufari na kuwafuata katika miji yao na kuwalingania kwenye Uislamu na kuwapiga ikiwa hawakuitikia Uislamu. Kuna moja mambo matatu yanafanyika. Da'wa, amesema masala ya da'wa. Na jihadi hii aliipigana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika wakati wake alikuwa akitoa baadhi ya vikosi vya jeshi, na yeye mwenyewe mara nyingine pia akitoka. Kuna 27 ghazawat, ghazwa 27 ghazwatan Alishiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam vita 27 zinaitwa ghazawat kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki. Wa 47 sariyatan, na saraya 47 alikuwa akituma tu vikosi vikienda. Sasa katika hizi 27 ghazwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi yake alizifanya ilikuwa ni jihadi za talab, kwa maana kwamba aliwatuma watu waende wakawapige makufari katika miji yao, lakini walikuwa wanakwenda kwa moja ya mambo matatu. Mambo yalikuwa ni matatu, wanahiarisha moja katika hayo. Wanapelekwa wanajeshi wa Kiislamu wakiwa na amiri jeshi wao, wanatumwa nendeni mji fulani, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa watu wa Khaibar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka jeshi Khaibar. Moja ya mambo matatu: aslimu taslamu, au idfa'u aljizya, au alqital, au idfa'u aljizya au alqital. Watu walikuwa wakiambiwa silimuni mtasalimika. Kama wamekwenda wanajeshi na wale wakakubali kusilimu mara moja kama walivyoambiwa, basi hakuna mapigano tena, hakuna mapigano. Wakikubali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopeleka ujumbe kwa watu wa Yemen, kwa kabila la Ghifar, walipopelekewa ujumbe alipeleka jeshi sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Yemen walipopelekewa ujumbe wa aslimu taslamu, hawakuleta upinzani, wakasilimu wote. Kwa hiyo hakuna vita tena hapo, kwa sababu tayari waliopelekewa ujumbe wamesilimu. Na hizi zilikuwa ni fadhila katika fadhaili za watu wa Yemen, fadhila katika fadhaili za watu wa Yemen, walisilimu bila ya upanga bwana. Kwa Mayahudi wa Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka jeshi, wakaambiwa aslimu taslamu au idfa'u aljizya au alqital, silimuni mtasalimika, hamtaki lipeni kodi. Mayahudi wa Khaibar wakakataa kusilimu, wakasema tuko tayari sisi tuwe chini ya dola ya Kiislamu na tutalipa kodi, na mkataba ukaandikwa, nusu ya mapato ya mwaka yanayopatikana katika nchi ya Khaibar yanakwenda Madina. Hawakupigwa vita Mayahudi, wakaachwa pale. Wengineo katika vita vingine, Hunain na nyingine katika vita vilivyopiganwa, walikataa kusilimu na walikataa kulipa jizia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigana nao. Hii inaitwa jihadu talabi, ina taratibu zake, ina hukumu yake na shuruti zake na taratibu zake, zimetajwa ndani ya Qur'ani na Sunna na kwa kauli za wanawachuoni wa Kiislamu. Jihadi ya sampuli ya pili inaitwa jihadu ad-difai, jihadi ya kujitetea. Jihadu ad-difai, jihadi ya kujitetea. Naomba muandike ninayozungumza kwa wale ambao wanataka kuuliza maswali au kutaka faida zaidi. Jihadi ya kujitetea, nayo jihadi hii huwa daf'u al-kuffari wa qitaluhum idha nazalu bibaladi al-muslimin wastawlaw 'alayha au tajahazu liqitali al-muslimin. Jihadi ya kujitetea ni ile jihadi inatokea pale Makafiri wanapokuwa wameuvamia mji wa Waislamu, wameingia katika mji wa Waislamu na wakautawala, au wamejiandaa kwa ajili ya kuvamia mji wa Kiislamu, mji wa Waislamu, makafiri wakivamia katika mji huo, inaambiwa kwamba hiyo ni jihadi inaitwa jihadu difaa, jihadi ya kujitetea. Hizi ni sampuli mbili, na kila sampuli moja katika hizi mbili nilizozitaja ina hukumu yake. Wanawachuoni wa Kiislamu ajma'u, au kwa lugha nyingine wanasema ajma'a al-ulamau. Kusema ajma'a maana yake wameafikiana. Ulamau almuslimuna qatiba, au ulamau almuslimina qatiba, ulamau almuslimina qatiba, maulama wa Kiislamu wote wameafikiana anna jihad al-kuffari, anna jihad al-kuffari wa taqallubahum fi uqri darihim wa da'watahum ila al-islam wa jihadahum idha lam yaqbaluhu au yaqbalu al-jizya fardun ala al-kifaya. Wameafikiana wanawachuoni wote, kwa sababu katika adila za kisheria kwa ahli sunnah wal jamaa inda almuslimin ni nne, ndio dalili za kisheria: kitabu llahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal ijma' wal qiyas as-sahih. Hizi ni adilla, na ndio maana tumeambiwa hoja ya ijma' ni pale Allah aliposema ya ayuha alladhina amanu ati'u llaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in, hapa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Hapa kwenye fa in tanaza'tum fi shay'in pana hoja ya kwamba ijma' ya maulama ni hoja. Kivipi? Allah anasema enyi mlioamini, mtiini Allah na mumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale walio na amri kwenu nyinyi miongoni mwenu. Ikiwa mtakhtalifiana katika suala lolote, mkikhtalifiana kwenye suala lolote, lirudisheni kwenye kitabu na sunna. Kwa hiyo inaonyesha kwa mafuhumu al-mukhalafa kwamba ikiwa hamkukhitalifiana, nyote mmeafikiana, khalas, yatosha. Pakitokea ikhtilafu, haya, lakini kama hakuna ikhtilafu, hiyo ni hujja. Wanawachuoni wakotolea wakafanya ihtijaji kwa mafuhumu al-mukhalafa aya hii pamoja na ahadithi na aqwali nyingine kwamba ijmaa ya maulama ni hoja. Kwa hiyo wanawachuoni wote wameafikiana kwamba jihadi ya kuwatafuta makafiri na kuwashambulia katika miji yao ni jihadi ya fardhu kifaya, kwa maana ya kwamba wakiafikiana kwa maana ya kwamba wakipatikana baadhi ya watu wenye uwezo wa kufanya hivyo, likipatikana baadhi ya kundi lenye uwezo wa kufanya hivyo na wakafanya hivyo, basi madhambi yataporomoka kwa watu wote, Waislamu wote hawatapata madhambi. Lakini kama ikiwa watu uwezo wanao wa kufanya hivyo na wasifanye, basi watu wote watapata madhambi. Ndio maana ya fardhu kifaya, ndiyo maana ya fardhu kifaya. Na sampuli ya pili ni jihadu ya difai. Wanawachuoni wanasema ni kuwa ni fardhu ain, ni faradhi ya lazima kwa kila kichwa kwa wale ambao wamevamiwa na makafiri hao. Anasema Al-Imamu Abu Muhammad Ibn Atiya Al-Muharibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Muharrar Al-Wajiz juzuu ya pili ukurasa wa 117, 217. Nadhani vitabu ninavyovitaja hapa Arusha pia vinapatikana, mrejee. Al-Imam Ibn Atiya Al-Muharibi rahimahullahu ta'ala katika Al-Muharrar Al-Wajiz anasema haya yafuatayo: wastamarra al-ijma'u ala anna al-jihada ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fardu kifaya, فإذا قام به من قام من المسلمين سقط عن الباقين إلا أن ينزل العدو بساحة الإسلام فهو حينئذ فرض عين. فرض عين. Ijmaa na maafikiano ya wanawachuoni yameendelea kwamba tangu zamani ilikuwa hivyo na mpaka hii leo ninavyozungumza hali hiyo inaendelea, kwamba jihadi kwenye umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faradhu kifaya. Watakaposimama katika Waislamu wenye kuweza kufanya hivyo, madhambi yataanguka kwa waliobakia, isipokuwa maadui wakivamia katika mji wa Waislamu. Kwa wakati huo itakuwa ni faradhu aini. Kwa hiyo tumepata sehemu ngapi? Mbili. Leo tumesema tunasoma kwenye vitabu kwanza, alafu tutayatoa kwenye vitabu tuyalete katika ulimwengu wetu. Tayib. Kwa hiyo wanawachuoni kama tulivyotangulia wameafikiana ya kwamba jihadi ya talab ni fardhu kifaya, lakini nayo katika baadhi ya nyanja itakuwa ni fardhu ain, nazo ni katika hali kuu tatu. Yani kwa ujumla sasa jihadi hiyo nini, jihadi ya talab na difaa, ukizichanganya zote itakuwa ni fardhu aini katika hali kuu tatu. Katika hali kuu tatu. Hali ya kwanza, idha hajama aladuu ala biladi almuslimin, ni pale adui atakapokuwa amevamia katika mji wa Waislamu. Hii tumesema ndio ile jihadi inaitwa jihadu difaa. Kwa wakati huo itakuwa ni fardhu ain kwa Waislamu wote waliokuwepo pale kupigana. Na haya wameeleza wanawachuoni kama al-Imamu Ibn Abd al-Barr al-Andalusi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Al-Kafi, yeye anaeleza anasema, al-jihadu yanqasimu aidan qismain au aidan ila qismain, unaweza kusema ahadihima na kadhalika unaweza kusema ahaduhuma fardun amun mutaayinun ala kulli ahadin mimman yastati'u al-mudafa'a والقتال، ممن يستطيع المدافعة والقتال وحمل السلاح من البالغين الأحرار، وذلك أن يحل العدو بدار الإسلام محاربا لهم. الإمام ابن عبد البر الأندلسي amefariki siku nyingi sana, amefariki mwaka 463 Hijiria, yani takriban miaka 900 na nusu hivi iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo si mwanachuoni wa Saudia wala wa Misri wala wa wapi, kwamba katika daula hizi za sasa ni mtu wa zamani. Yeye na Al-Khatib al-Baghdadi wamefariki mwaka mmoja. Wanasema nyota mbili zilianguka katika zama moja, nyota ya Mashriq ya Maghrib na nyota ya Mashriq zilianguka ndani ya mwaka mmoja. Nyota ya Magharibi ilikuwa ni Ibn Abd al-Barr na nyota ya Mashariki ilikuwa ni Abu Bakar al-Khatib al-Baghdadi mwenye kitabu Al-Kifaya, Tarikh Baghdad na vinginevyo katika vitabu vya ilmu, Sharafu Ashabi al-Hadith na vinginevyo. Na huyu Ibn Abd al-Barr ndio mwenye vitabu At-Tamhid, Al-Istidhkar, Jami'u Bayani Fadli al-Ilmi wal Ulama na vinginevyo katika vitabu vya ilmu. Sasa anasema jihadi inagawanyika sehemu mbili. Moja ni fardhi ya aini juu ya kila mwenye kuweza kufanya mudafaa na kupigana na kubeba silaha katika watu waliobaleghe, walio huru, wasiokuwa waungwana. Yani itakapokuwa adui ameingia katika mji wa Waislamu kwa lengo la kuwapiga, fa idha kana dhalika wajaba ala jamii ahli tilka ad-dari, wajaba ala jamii ahli tilka ad-dar, itakapokuwa hivyo itakuwa ni wajibu kwa wote watu wa mji huo an yunaffiru wa yakhruju ilayhi khifafan wa thiqalan wa shubanan wa shuyukha, ni wajibu kwa wao kutoka kwa wepesi, hali ya wepesi na hali ya uzito, hali ya kuwa ni vijana na hali ya kuwa ni wazee. Wala yatakhallafu ahadun yaqdiru ala alkhuruj min muqillin au mukthirin, haitafaa kubaki nyuma yoyote katika wale wanaoweza kutoka, awe ni mtu mwenye uchache wa mali au wingi wa mali. Wa in ajaza ahlu tilka albalda an alqiyam biaduwihim kana ala man qarabahum wajawarahum an yakhruju qallu au kathuru ala hasabi ma lazima ahlu tilka albalda. Wakishindwa watu wa mji huo, itawalazimu watu waliokuwa karibu na wao, majirani zao, kutoka na wao, wawe ni wachache wawe ni wengi, kwa kiasi cha hali ilivyolazimu au ilivyowalazimu watu wa mji huo. Na maneno kama haya ameyazungumza Alimamu Shirazi mwenye kitabu Al-Muhadhab katika juzuu ya pili ukurasa wa 229 akisema wa in ahata al-aduwu bihim ta'ayyana fardhu al-jihad, adui akiwazunguka itakuwa ni lazima ufaradhi wa jihadi kwa watu hao. Na Alimamu Al-Baghawi kadhalika na maneno kama hayo anasema idha dakhala al-kuffaru dara al-islami faljihadu fardhu ainin ala man qarub wa fardhu kifaya ala man ba'ud, atakapoingia makufar katika mji wa Waislamu jihadi itakuwa ni faradhi ya lazima kwa wale walio karibu na ni fardhu kifaya kwa waliokuwa mbali. Inaposemwa karibu kwenye vitabu vya ilmu, vitabu vya fiqh na vinginevyo, wanakusudia ukaribu wa masafatul qasri, masafa ya kupunguza swala, kwamba wewe utazingatiwa kwa karibu, yani zaidi ya masafa ya kupunguza swala wewe uko mbali. Kwa hiyo itakuwa ni fardhi aini kwa wale walio karibu na ni fardhu kifaya kwa waliokuwa mbali. Kuna maneno mengi ya wanawachuoni, naona sitaki kuyasoma yote. Kuna kauli ya Ibn Qudama katika Al-Mughni, kuna kauli ya Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa na mengineyo. Kadhalika sampuli ya pili, idha stanfara al-imam, itakuwa jihadi ni fardhu ain pale imamu anapotaka kuwatoa watu. Atakapowatoa watu, ukitakiwa kutoka ukachaguliwa kwamba wewe fulani na fulani na fulani, nyinyi watu 2000 fulani na fulani, mkaorodheshwa majina yenu, nyinyi mnatakiwa mtoke mwende mahali fulani kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Hapo itakuwa ni faradhu aini kwa hawa waliochaguliwa, haitafaa wao kukimbia. Na ushahidi wa hilo ni kauli yake Taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bilhayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fi al-akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Aya hizi zinapatikana katika suratu Al-Qital, surati At-Tauba.
Maana yake Allah tabaraka wa taala anasema, enyi mlioamini, mna nini nyinyi mkiambiwa tokeni kwa ajili ya sabilillah, fi sabilillah. Kwa nini mkiambiwa tokeni katika sabilillah, ithaqaltum ila al-ard, mnakuwa wazito katika miji, katika nchi, hamtaki kutoka. Aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi mmeridhia maisha ya dunia badali kuliko maisha ya akhira? Fama mata'u alhayati dunya fi al-akhirati illa qalil, haikuwa starehe ya maisha ya dunia ukilinganisha na akhira isipokuwa starehe ya dunia ni ndogo. Illa tanfiru, msipotoka, yu'adhibukum adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu kali. Wayastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a, al-aya. Wala hamtamdhuru Allah kitu chochote. Allah atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi na hamtamdhuru chochote. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika Al-Jami', katika tafsiri yake alipoitafsiri aya hii anasema, inna al-imama idha ayyana qauman, kiongozi kwa maana mtawala wa Waislamu atakapowachagua watu fulani, wanadabahum ila al-jihad, na akawataka wao watoke kwa ajili ya jihad, lam yakun lahum an yatasaqalu, haifai kwa wao kuzembea, kujitia uzito, ani ta'yin, wayasira bitayinihi fardan ala man ayyana, wayasiru bitayinihi fardan ala man ayyana, na inakuwa kule kuchaguliwa kwake huyo aliyechaguliwa kutoka ni fardhi ya aini ya lazima, la limakani aljihad, si kwa sababu ya ile nafasi ya jihadi kwamba jihadi ni fardhu aini, la, walakin litaati limam, lakini kwa ajili ya kumtii kiongozi. Haya maneno kwenye tafsiri ya Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala. Kwa imam akiwachagua watu fulani na fulani, tokeni, inakuwa ni fardhi aini kwa wao, hawaruhusiwi kukhalifu, lazima waende. Kwa nini? Kwa sababu ni amri ya imamu, na sio kwamba jihadi ni fardhu aini. Maneno ya nani? Maneno ya al-Imam al-Qurtubi, na huyu ni mwanachuoni wa zamani kule Andalus, Spain, katika wanachuoni wa zamani wakati Spain ni daula ya Kiislamu. Tayeb, hali ya tatu, inda hudhuri saf, ni wakati mtu anapokuwa amehudhuria katika safu ya jihadi. Waislamu wametoka kwenda kupigana, kama mfano walivyotoka kwenda kwenye Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda vita vya Badri, wakawa tayari wamefika katika visima vile, mara maadui wakawa wamewakabili pale. Nafasi kama hile, ikitokea hali kama hiyo, watu tayari washakutana na maadui uso kwa uso, hairuhusiwi waliohudhuria pale, haruhusiwi yoyote kuondoka, lazima watu wote wathibiti pale. Haya yana ushahidi katika Qur'ani aya 15 katika suratul Anfal, nadhani aya 15 na 16, pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum aladbar waman yuwallihim yawmaidhin duburah illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sa al-masir. Enyi mlioamini, mtakapokutana na wale waliokufuru uso kwa uso, msiwape migongo. Yule atakayewapa migongo, atakayewapa mgongo wake akakimbia, kisha ikaingia jumla mu'taridha, jumla ya katikati kufuta dhana fulani, isipokuwa yule mtu ambaye amekimbia kwa ajili ya kutumia mbinu za kivita, farri na kar, au mutahayizan ila fi'a, au amekimbia kutoka kwenye safu pale kujiunga na kundi la wenzake Waislamu, isipokuwa mtu wa sampuli hii. Lakini yule atakayetoa mgongo wake akageuza mgongo akakimbia kinyume na sababu hizi, faqad baa bighadabin min Allah, huyu atakuwa ameingia tayari kwenye ghadhabu za Allah. Wa ma'awahu jahannam, Na makazi yake itakuwa ni jahannam, wa bisa almasir, na makazi au na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Pia Allah tabaraka wa taala anasema katika Anfali 45, ya ayuha alladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, enyi mlioamini, mkikutana na kundi katika makundi ya makafiri, basi simameni imara, thibitini sawasawa na mdhukuruni Allah tabaraka wa taala ili mfaulu. Hizi ni amri. Kwa hiyo katika sehemu hizi tatu tulizozitaja, jihadi itakuwa ni fardhu ain, na katika sehemu nyinginezo jihadi itakuwa ni fardhu kifaya. Fardhu ain kwa kila aliyekuwa katika nukta hizo tatu tulizozitaja. Nukta ya kwanza, pale ambapo maadui wamevamia katika mji na wewe upo, huruhusiwi kutoka. Sema mimi mwenyewe kwetu Singida, mimi sio mtu wa Arusha, kwetu Singida, nenda zangu kwetu. Maadamu uko hapa, hata kama kwenu Singida, kwenu Kondoa, kwenu Tanga, kwenu Moshi, kwenu wapi, huruhusiwi kutoka. Ndio maana yake ambayo idha nazala aladuu ila baladi almuslimin taayana ala man hadara alqital au aljihad, haruhusiwi kutoka mtu. Na pia vile vile tumesema itakuwa ni fardhu ain itakapokuwa mtawala amekuchagua wewe na wenzako mliochaguliwa nyinyi, ni lazima muende, hakuna udhuru tena maadamu mmechaguliwa. Na pia vile vile mtakapokuwa mmetoka, hata kama mko safarini tu, kama vile walivyotoka watu kwa ajili ya kuuzuia msafara wa Makuraish, msafara wa Abu Sufyan, lakini wakafika pahali sasa ikawa badala kuzuia msafara ni vita, vita vya Badri vile. Kwa hiyo itakuwa kwa wale waliohudhuria pale ni fardhu aini, hawaruhusiwi kukimbia hata mmoja. Mimi sikujua kama ni vita, sikuchukua silaha, mimi nilijua tu kama nikuzuia tu. Naambiwa hapana, maadamu upo kwenye safu ni fardhu aini kwako wewe kubaki. Isipokuwa sasa Qur'ani na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni sunna takriria ilifanyika katika wakati wake, na ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni wa Kiislamu. Kuna hali fulani inawapa upenyo Waislamu wa kutokabiliana na jeshi la maadui. Sasa fikihi hii imejificha kwa watu wengi sana wenye kuzungumza kuhusu swala la jihadi, ima sijui kwa sababu watu hawaisomi Qur'ani, au waisoma lakini hawajui maana yake, au wajua maana lakini hawazingatii, wallahu a'lam. Au sijui kwamba watu hawaangalii tarikhi na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la mazingatio, ikawa kwa wao sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana ndani yake durusu wa ibar, darsa na mazingatio. Na sijui labda pengine itakuwa hawaangalii kauli za wanawachuoni juu ya matukio kadha wa kadha na aya za Qur'an. Sijajua tatizo ni nini. Kuna baadhi ya vitu na vitakuja katika vidhibiti vinatajwa na wanawachuoni kwamba ikitokea hali hiyo Waislamu hawaruhusiwi kukabiliana uso kwa uso na jeshi la maadui, haitaruhusiwa. Ni hali gani? Tunasema al-amru lithabati, amri ya kuthibiti katika safu, kuthibiti katika kupambana. Yajibu idha kana al-aduwu mithla adadi almuslimin au mithlaini, itakuwa ni wajibu pale itakapokuwa adui, jeshi lao, jeshi la maadui liko sawa na jeshi la Waislamu, au kama litazidi basi litazidi mara mbili tu. Jeshi lao idadi au uzito wa silaha na vinginevyo, jeshi lao kama litakuwa liko sawa na Waislamu, Waislamu wanatakiwa wathibiti, wasimame, wapambane. Na kama watazidi nusu au wakazidi mara mbili yake, basi pia watalazimika wasimame wapigane. Lakini fa infaqa al-aduwu adada almuslimina biakthara min mithlai almuslimin, Jaza lilmuslimina alfirar, itakapokuwa jeshi la maadui sasa nguvu yao imezidi zaidi ya mara mbili, kwa maana imekuja mara tatu, mara nne na kuendelea, zaidi ya jeshi la Waislamu, nguvu yao ikawa ni kubwa, hapo inatakiwa kwa Waislamu kukimbia. Na hilo ni baada an khaffafa Allahu ala almuslimin, baada ya Allah kuwafanyia takhfifu Waislamu. Qala ta'ala: ya ayuha nabiyu harridh almu'minina ala alqital in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu 200 wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu 200 wa in yakun minkum alfun yaghlibu 2000 bi'idhni Allahi wallahu ma'as sabirin. Suratul Anfal aya 65 hadi 66. Maana yake Allah tabaraka wa taala anasema, ewe nabii, wahimize waumini kupigana, wasijione kwamba wao ni wanyonge, wahimize wapigane. Ikiwa watapatikana miongoni mwenu nyinyi watu 20 tu wenye subra, wanaweza kuwashinda watu 200. Chukua idadi hiyo, 20 kwa 200 ni mmoja kwa wangapi? Mmoja kwa 10. Wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfa, wakipatikana miongoni mwenu nyinyi watu 100 wanaweza kuwashinda watu 1000. Mmoja kwa ngapi? Kwa 10. Alfa min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun, wanaweza kuwashinda wale watu 1000 katika wale waliokufuru, kwa sababu ni watu wasiofahamu kitu. Asili ilikuwa hivyo, vita vilikuwa mwanzo viko katika sampuli hiyo. Hata kama jeshi litakuja mara 10, nyinyi mko watu 1000, wenzenu wako 10,000, mwambie pambaneni hivyo hivyo, pambaneni tu, hamna kurudi nyuma. Allah akawaletea aya 66 Waislamu. Aya hii sasa ni muhkama, na ukisoma kwenye vitabu vya usulul fiqhi wanapotaja kwamba kuna aya ni mansukha, kuna muhkamatun na mansukhatun, aya ambazo zimebaki hukumu yake inaendelea mpaka leo, na kuna aya ambazo zimefutwa hukumu yake. Wanataja mfano wa hizo ni aya hizi. Kwa hiyo aya 65 imefutwa na aya 66 hukumu yake. Kwa hiyo ni mansukhatu alhukmi, imefutwa hukumu lakini imebakia tilawa yake, inasomwa bado. Allah anasema al'an, al'an, hivi sasa, kuanzia sasa, khaffafa Allahu ankum, Allah ameshawafanyia takhfifu. Takhfifu gani? Wa alima anna fikum dha'fa, na amejua kwamba kwenu kuna udhaifu, kuna unyonge na kuna uwezekano mkubwa mkaangamia, mkaangamizwa nyote na makafiri kwa sababu ya udhaifu mlionao. Kwa hiyo Allah amejua kwamba kwenu nyinyi kuna udhaifu. Kwa hiyo fa in yakum minkum, wakipatikana miongoni mwenu nyinyi mi'atun sabiratun, watu 100 wenye subra, yaghlibu 200, watawashinda watu 200. Wanaweza kukabiliana na watu 200. Mmoja kwa wangapi? Kwa wawili. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfaini biidhnillah wallahu ma'as sabirin, na wakipatikana miongoni mwenu nyinyi Waislamu watu 1000, basi wao wataweza kuwashinda watu 2000 katika wale kwa idhini ya Allah, na Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Watu 1000 kwa 2000, mmoja kwa wawili. Al-Imam Shirazi katika kitabu chake Al-Muhadhab, kitabu Muhadhab ni kitabu maarufu sana, kwa sababu ukitembea kwa mashekhe wengi waliomo mwetu utakuta kitabu kingine chaitwa Al-Majmu', Majmu' an-Nawawi. Kitabu Majmu' cha Imam an-Nawawi Imamu Nawawi amesherehesha kitabu kinachoitwa Al-Muhadhab. Kwa Majmuu ni sharhi ya Muhadhab. Kitabu Al-Muhadhab ni cha Al-Imamu Shirazi Ash-Shafi'i. Katika Al-Muhadhab juzu ya pili ukurasa wa pili 232, ukurasa wa 232 anasema wa idha iltaqa az-zahfani wa lam yazdad adadu al-kuffari ala mithlai adadi al-muslimin wa lam yakhafu al-halak ta'ayyana alayhim fardhu al-jihad. Yatakapokutana makundi mawili, safu mbili za makafiri na Waislamu sasa, na ikawa idadi ya makafiri haikupetuka zaidi ya mara mbili ya Waislamu, na wakawa Waislamu hawakuogopea maangamivu, itakuwa ni lazima kwa wao kupigana. Kinyume cha hivyo la. Leo tutasoma kwenye vitabu, lakini insha Allah kesho tunataka haya tunayosoma kwenye vitabu tuyalete katika uhalisia. Tunapotaka kupigana na makafiri, je, masala ya quwwa, takafu alquwataini, uwiano wa nguvu mbili unazingatiwa au hauzingatiwi katika sheria? Uwiano wa idadi baina ya makufari na Waislamu unazingatiwa au hauzingatiwi? Na je, wenye kusema kwamba unazingatiwa uwiano ni waoga, vibaraka wa Marekani wanapinga jihadi, au ndio utaratibu uliowekwa kwenye Qur'ani na Sunna na ndio uliofafanuliwa na wanawachuoni wa Kiislamu, au ni vipi? Maana ukikaa ukizungumza maneno ambayo uoga huo, sisi tutasoma dini na tunazungumzia Uislamu, dini ya Kiislamu. Sasa dini ya Kiislamu, dini yenu tutaichukua wapi sisi? Mtu tu aamue kusema mtindo wa baadhi ya watu kuzichukua aya za hali hii kuzileta kwenye hali hii kwamba ndiyo ushahidi wa hali hii, na aya za hali hii kuzileta kwenye hali hii kwamba ndio ushahidi wa hali, ni makosa, makosa makubwa kabisa. Uislamu umegawanya hali mbalimbali kwa sababu ibada zote, hakuna ibada hata moja isipokuwa imeshurutishwa ndani yake al-istitaa. Sheria haikuja kuwakalifisha watu, la taklifa bima la yutaq. Katika sheria ya Kiislamu hakuna taklifu kwa jambo lisilowezekana. Ibada zote zinashurutishwa istitaa, uwezo. Swala lazima uwezo wa kuswali uwepo, umewekewa utaratibu tu, uwezo wenyewe ni uwezo gani? Saum imewekewa uwezo, ni sharti. Zaka ni uwezo, haji uwezo, na mengine yote imeshartishwa ndani yake uwezo. Asiyeweza amepewa udhuru. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa takafu ulquwataini, uwiano wa nguvu mbili. Nataka tuulete uwiano huu katika uhalisia inshallah, lakini kesho. Tuko pamoja? Naona kama mnielewi hivi, sieleweki, nasikia tabu. Kila nikizungumza naona kama watu hivi hawanielewi. Kwa nataka kufafanua zaidi na zaidi. Allahu almusta'an. Na maneno kama hayo pia vile vile anayetaka anaweza kuangalia katika kitabu Al-Mughni cha Al-Imamu Muwaffaquddin Ibn Qudama Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, kwenye juzuu ya 9 ukurasa wa 163. Allahu almusta'an. Ahdafu al-jihad wa maqasiduhu, malengo ya jihadi na makusudio yake. Kwa nini jihadi imewekwa? Kwa nini tumeambiwa tupigane? Kwa nini watu wamewekewa jihad fi sabilillah? I'lam waffaqana Allah wa iyyakum Anna aljihada lam yushra abathan wala litahqiqi ahdafin shakhsiyya wala matami'a madiyatin wala liizhaqi an-nufus wa safki ad-dima' والتسلط على الناس واستعبادهم، بل شرع الجهاد لأهداف نبيلة وغاية سامية، وهو إعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له، حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Nasema mimi tu, fahamu ndugu yangu, Allah aliwafikishe mimi na wewe kwamba jihadi haikuwekwa kimchezo mchezo, wala haikuwekwa jihadi kwa ajili ya malengo binafsi au kwa tamaa za kimada au kwa lengo la kutaka kutoa roho za watu tu na kumwaga damu au kutaka kuwafanya watu wawe watumwa. La, jihadi imewekwa kwa ajili ya malengo matukufu sana, na malengo yenyewe ni kulinyanyua juu neno la Allah tabaraka wa taala, nayo ni kalima ya tauhid, ili isiwepo dini nyingine na sheria nyingine yoyote isipokuwa sheria ya Allah na dini ya Allah peke yake, aabudiwe yeye peke yake. Qala Allahu taala: waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin, wapigeni wao mpaka isiwepo fitna yoyote, na kama na dini iwe ya Allah peke yake, na kama watakoma hakuna tena uadui isipokuwa kwa madhalim. Hiyo ni Suratul Baqara 193. Katika Suratul Anfal aya 38 Allah tabaraka wa taala anasema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kule katika Baqara wa yakuna ad-dinu lillah, katika Anfal wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Wapigeni wao mpaka isiwepo fitna, na dini iwe ni ya Allah, dini yote iwe ni ya Allah, sheria ya Allah peke yake, na wakikoma na Allah tabaraka wa taala kwa yale wanaoyatenda ni mjuzi. Kadhalika surati Tauba aya 33 Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Yeye Allah ndiye alimtuma mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huda. Walhuda huna huwa alilmu an-nafi' wa dini al-haq, dini al-haq ni al-amalu as-salih. Kwa al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih kama wanavyosema wanawachuoni wa tafsiri. Liyudhhirahu ala ad-dini kulli, ili iwe juu dini hiyo juu ya dini zote, ifunike juu ya dini zote, iwe sheria ni Allah tabaraka wa taala peke yake, aabudiwe yeye peke yake, wahdahu la sharika lahu walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Aya 33 ya surati Tauba. Na ushahidi katika sunna ni kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea Rasulullah, ni nani ambaye katika sabilillah, mtu anayepigana kwa ajili ya kutetea ukabila, ujamaa, au anayepigana kwa sababu ya ushujaa, au anayepigana kwa ajili ya kuonekana riya, ni nani katika hawa yuko katika fi sabilillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka illa al-kubra ya jihadi, asema man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana ili neno la Allah liwe juu, basi huyo ndio katika sabilillah. Hadithi ni muttafaqun alayh. Ukisoma kwenye Sahihu al-Bukhari utaona kwamba ni hadithi nambari 7020, na katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 1904. Idhan lam yushra al-jihad li ghairihi, idhan shuria al-jihad li ghairihi la li dhatihi. Jihadi imewekwa Kwa ajili ya kitu kingine na sio kwa dhati yake, ili isimamishe dini, dini isimame. Na hapa pana fiqhi kubwa. Ina maana kwamba kama ikiwa kupigana hakutaweza kuisimamisha dini kwa wakati huo, basi hapo hapana kitali, hapana mapigano, kwa sababu lengo la jihad fi sabilillah ni litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Al-Imam al-Qurtubi ndiye anasema maneno haya, anasema fadallat al-aya wal hadith, imefahamisha aya tulizosoma na hadithi tuliyoisoma, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Anasema fadallat al-ayatu wal hadithu, ikafahamisha aya na hadithi, ala anna sababa al-qitali, juu ya kwamba sababu ya kupigana huwa al-kufru, ni ukafiri, li'annahu qala la hatta la takuna fitna walfitnatu huwa al-kufru, fajala al-ghaya adamu al-kufri, akajalia lengo ni kutokuwepo ukafiri. Wa hadha dhahirun, na hili liko wazi. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, kitabu al-Jihad, babu fadli al-jihad, pia naye anasema maneno kama hayo. Anasema qala Ibn Daqiq al-Eid, القياس يقتضي أن يكون الجهاد أفضل الأعمال التي هي وسائل، لأن الجهاد وسيلة إلى إعلاء الدين ونشره وإخماد الكفر ودحضه، ففضيلته بحسب فضيلة ذلك، والله أعلم. أنا سيما الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى، أنا سيما ابن دقيق العيدي رحمه الله تعالى، vipimo sahihi vinapelekea kuhukumu kwamba jihadi ni bora katika amali bora ambazo ni za wasila, amali ambazo ni njia, kwa sababu jihadi ni njia ya kunyanyua neno la Allah tabaraka wa taala, kuinyanyua dini na kuitangaza na kuizamisha, kuizima kufuru na kuizamisha kufuru hiyo. Kwa hiyo fadhila yake itakuja kwa kiasi cha ile fadhila ya hiyo dini itakaposimamishwa. Wallahu a'lam. Ameishia hapo. Idha kana dhalika kadhalika, haya anasema mimi sasa, mambo yatakapokuwa hivyo, idhan fala budda min muraati ahwali almuslimin fi tahqiqi hadhihi alghayati almaqsuda, ومنها الاستعداد المعنوي الروحي والاستعداد الحسي العسكري، وإلا لاضمحل الإسلام والمسلمون. Ikiwa mambo yako namna hiyo kwamba imewekwa jihadi kwa ajili ya i'lau kalimatillah, basi hakuna budi kuchunga hali za Waislamu ili kuweza kulifikia lengo hili lililokusudiwa. Miongoni mwa malengo hayo ni maandalizi ya kiroho ya kimaana na maandalizi ya kihisia ya kiaskari, na kinyume cha hivyo utaangamia Uislamu na Waislamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema rahimahullah, anaelezea sasa hali. Wakana ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'muran bilkaffi an qitalihim li'ajzihi wa ajizi almuslimina an dhalik, na aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kujizuia kupigana kwa sababu ya kushindwa kwake. Aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujizuia kupigana nao kwa sababu ya kushindwa kwake. Kilichopelekea kwamba watu wasiamrishwe kupigana ni kushindwa, kwa kuwa uwezo wa kupigana hawana. Kilichowazuia, kilichochelewesha wao kuamrishwa kupigana ni kushindwa kwao, kwa kuwa hawana uwezo wa kupigana. Kwa hiyo walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kujizuia kuwapiga makafiri au kupigana na makafiri liajizihi, kwa sababu ya kushindwa kwake, wa ajizi almuslimina an dhalik, na Waislamu pia kushindwa kufanya hilo. Tuko pamoja? Thumma lamma hajara ila almadina wasara lahu biha a'wanun udhina lahu fil jihad, lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Madina Akawa ana wafuasi wasaidizi, akaruhusiwa kupigana jihadi. Thumma lamma qaw, kisha walipopata nguvu, kutiba alaihimul qitalu, ikafaradhishwa. Maanake mara kwanza ilikuwa marhala ya kwanza ni marhala ya kaf, marhala ya pili ikawa ni idhni, marhala ya tatu ikawa ni fardhu ya qital li baadhi almushrikin. Kwa hiyo asema thumma lamma qaw, kisha walipopata nguvu, kutiba alaihimul qitalu, wakafaradhishiwa wao kupigana. Walam yuktab alaihim qitala man salamahum, wala hawakuamrishwa wao kupigana na wale walioingia nao katika mikataba ya amani, waliwapa amani, ambao watu ambao walikuwa wameandikiana nao mikataba ya amani, ikawa hawakuambiwa wawapige. Liannahum lam yakunu yutiquna qitala jamii lkuffar, kwa sababu wao walikuwa hawawezi kupigana na makafiri wote. Hii ni hali ya tatu sasa. Ya kwanza jizuieni kwa sababu uwezo hamna. Hali ya pili mmeruhusiwa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhini ya kupigana wale waliokuwa wakipigwa kwa sababu wamedhulumiwa, ikawa ni idhini. Kisha ikafaradhishwa sasa, kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa nyinyi juu yenu kufunga, yani kupigana, qital, kupigana. Kwa hiyo akafaradhishiwa kupigana na baadhi ya washirikina, baadhi ya makafiri, wale ambao walikuwa wanaishi nao kwa amani, wakaambiwa hao msiwaguse, kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kupigana na watu wote. Falamma fataha Allahu Makkata, Allah alipoifungua Makka, Makka ikatekwa ikawa katika mikono ya Waislamu. Wanqataa qitalu Quraishin muluki larabi, kukakatika mapigano ya kuwapiga Makuraishi ambao ndio wafalme wa Waarabu. Wawafadat ilayhi wufudu larab, na wakaja kwake yeye wageni wa Waarabu bilislami na Uislamu. Amarahu Allahu taala biqitali lkuffari kullihim, Allah tabaraka wa taala akamwamrisha yeye kupigana na wakufari wote, illa man kana lahu ahdun muaqqat, isipokuwa wale ambao walikuwa wana mikataba nao ya muda fulani, isipokuwa wale ambao mmeandikia nao mikataba ya muda, itunzeni mikataba yao. Anaendelea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa amarahu binabdhi al-uhudi al-mutlaqa, na akamwamrisha kuzitupa ahadi mikataba ambayo haina muda, yani mikataba ya amani ya muda wote, kwamba sisi na nyinyi hatutapigana milele. Mikataba hii akaambiwa itupilie mbali. Ama wale ambao na mikataba ya muda fulani kwamba sisi tutakuwa na mkataba wa amani na nyinyi kwa miaka mitatu, ahadi hizo zitimizeni. Faatimu ahdahum ila muddatihim, timizeni ahadi zao mpaka muda wao. Kwa hiyo haya ni maelezo yameyataja al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu kilichoitwa Al-Jawabu Sahihu liman Baddala Din al-Masih, juzuu ya kwanza ukurasa wa 237. Tunakusudia nini? Tunakusudia kwamba kwa mujibu wa nususi tulizozisoma, jihadi fi sabilillahi ni lazima ichunge hali ya Waislamu walivyo, ili kama watapigana basi liwe lile lengo la kupigana kwao na makufari linatimia. Na lengo la kupigana makufari ni i'la'u kalimatillahi tabaraka wa taala. Hili ndio lengo kuu. Kuna malengo madogo madogo yako ndani ya kutimiza lengo hili, kama vile kuwatia hofu makufar, kama vile kuwarudisha katika taa na kuwatia adabu mutamarridina wanakifin, wale wenye kufanya uasi katika daula. Malengo mengine kama vile kuihami daula ya Kiislamu na shari ya makafiri, na vile vile malengo mengine ya ndani madogo madogo yale ambayo yanapatikana kwa afradul muslimin, nayo ni shahada. Hii ni lengo la kupatikana ndani ya afradul muslimin. Lakini lengo kuu la kuwekwa jihadi ni i'la'u kalimatul haqi. Kwa hiyo sisi tunapokaa tunapolizungumzia suala la jihadi kwa mujibu wa aya tulizozisoma, aya katika Suratul Anfal Katika Surati al-Baqara aya 193, aya katika Surati al-Anfal aya 38, na kwa mujibu wa aya ya 33 katika Surati Tauba ni kwamba jihadi imewekwa ili Uislamu ukae juu, makafiri wakae chini, wapigwe ili Uislamu ukae juu. Hivyo basi Waislamu wanatakiwa waichunge hali hii, hali zao walizokuwa nazo. Je, hali zao zinawaruhusu kuinyanyua, yani kupambana ili waweze kunyanyua kalima ya tauhid, au hali haziwaruhusu? Ikiwa hali kwa wakati huu haiwaruhusu, watasubiri na watafanya maandalizi mpaka hali itakaporuhusu kuwa hivyo. Na ushahidi wa hivyo ni hali alizopitia Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amepita katika marahili kama hizo, na yote katika maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna darsa la kutosha. Kwa hiyo si sawa mtu akawa anasema nyinyi waoga. Kwa sababu gani? Mlipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablihim kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, nyote mkafunga. Mashehe wote wazungumza kwenye mimbar kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, nyote mwafunga, lakini kutiba alaykumul qitalu, bado kwanza, bado subiri subiri, uoga. Ikatafsiriwa kwamba hii ni uoga. Kama wako waoga ni waoga kwa sababu ya udhaifu wa imani zao, lakini pia tufahamu kwamba Qur'ani na Sunna zimeweka utaratibu katika ibada zote kwa kuzingatia hali zote. Kwa mfano, kwa mujibu wa kauli rajih, kwa mujibu wa nusus, ni kwamba Muislamu mwanamme baligh aqil ni faradhu aini kwake yeye kuhudhuria swala ya jamaa msikitini. Alaysa kadhalik? Ala, ni faradhu aini, ni faradhu aini, ni faradhi kwa kila mwanamme muungwana aliyebaligh mwenye akili timamu, mukallaf yani, kuhudhuria swala ya jamaa akisikia an-nida. Lakini hii ni katika hali ya iqama, akiwa ni muqimu katika mji. Lakini akiwa ni musafir ana hukumu nyingine. Kwa hiyo wewe usizitumie aya zinazohusu muqimu ukampiga nazo musafir, na wala usitumie aya au hadithi zinazomhusu musafir ukampiga nazo muqimu, ukamwambia una ruhusa, Mtume sallallahu alaihi wasallam au fulani na fulani walikuwa wakikusanya swala waswali nyumbani, hakuna jamaa. La, usitumie namna hiyo. Kufanya namna hiyo ni kufanya ghishi katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika saum, kadhalika ibada nyinginezo. Kwa hiyo usitake kulazimisha hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka basi iwe ndiyo hali ya Waislamu wote duniani katika nyakati zote, au hali iliyomsibu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na pale alipokuwa na nguvu na daula na jeshi, ukailazimisha hali ile iwe ni kwa Waislamu wote katika zama zote. Si sawa, itakuwa unakwenda kinyume na wala malengo ya sheria hayatatimia, kwa sababu sheria imewekwa kwa malengo. Kuna maqasidu ash-shari'ati al-islamiyya, malengo ya sheria ya Kiislamu. Na malengo ya sheria ya Kiislamu, imekuja sheria litahqiqi ad-daruriyat al-khams. Sheria imewekwa kwa ajili ya kuthibitisha mambo ya lazima matano. Ndio maana ikaitwa sheria, na aya zikaja na hadithi na kila kitu. Moja ni dini, kusimamisha dini. Nyingine ni kulinda ni nafsi, ndio maana man qatala qutil. Nyingine mali, nyingine a'rad, nyingine sio nafsi, kizazi na heshima za watu. Kwa hiyo imewekwa mambo, kila kitu kwa mahala pake na taratibu zake. Usitake kukoroga ukazichukua aya hizi ukazipeleka kule na za huku ukazipeleka kule, ikawa hali ni moja tu. Haiwezekani. Man mata walam yaghzu walam yuhdith nafsahu bilghazwi mata ala nifaq. Naam, man mata walam yaghzu, atakayekufa na hali ya kuwa Hakupigana au wala hakuizungumzisha nafsi yake juu ya kuipigania dini ya Allah atakufa kwenye unafiki. Ala qadri listitaa, kila kitu kwa kadri istitaa. Bila shaka tumeona kwa nini, yani huu ni mukhtasari wa kwa nini watu wamewekewa kupigana jihad fi sabilillah. Nukta nyingine hapo nimemaliza, tunakwenda kidogo kidogo, haba haba. Nukta nyingine